Chache katika kaunti ya Uasin Gishu wamekumbatia kuweka bima katika kilimo chao cha mahindi ili kupunguza hasara kutokana na mabadiliko ya hali ya anga sawia na hasara kutokana na magonjwa na wadudu. Pamela Oudo, Filaris Rotich pamoja na Barnaba Rotich ni baadhi ya wakulima kutoka kijiji cha Karuna Meibeki ambao walipoteza mahindi yao zaidi ya ekari 3 mwaka wa 2022 kutokana na kiangazi, swala ambalo walifikiria ni kuungana kuweka bima ya kilimo chao kila msimu. Kwa sasa wakulima hao wameongeza ekari ya kilimo wakipata msaada kutoka kwa mashirika ya kutoa bima, huku kampuni ya kutoa bima ya Britam, mwakilishi wao akiwa ni Churchill Akwir, akisema kuwa tayari wanafanya kazi na zaidi ya wakulima 2,000 katika kaunti hiyo.
Nakatiwa insurance. Ninakaa tu vile niko hivi, lakini ile kazi nimefanya kwa kilimo, ukitoka nje Eldoret, niko tu na vitu zangu zenye nimeweka kwa kilimo, kwa ajili ya kilimo.
Mwaka jana sababu vile iliathirika, nilipata gunia 15 na saa ile ikinyesha mzuri napatanga mpaka 40. Sasa maana sio sasa kukawa na tumbo na watoto wenye wako shule, sasa ikawa ni chache.
Mwaka huu hata tulichukua tena mbolea na mbegu kutoka Apex. Hata saa hii tuta insure life insurance, tunaona ni kitu mzuri sababu kumbe tunafidiwa. Tunachukua animal insurance. Wakati huo tulifidiwa, wakaona umuhimu wa insurance, waliona kabisa mpaka wengi walikuja kutuuliza, na nyinyi mliambia nini na walifanyia nyinyi nini?
So we were able to compensate these farmers in a very short span of time once we confirmed that, for index-based, it's quite simple. So once the trigger is met and it's confirmed, we just make the payout. So we're able to make a payout of around 2.1 million to the affected farmers.
In our farmers workbench, we have like 1,500 farmers. And that 1,500 farmers, we didn't give all those farmers our farm inputs. Because maybe a farmer this year, he or she has enough capital to do farming. So for this year, he steps back on our loans inputs.
Wizara ya Utalii kaunti ya Makueni.